Tofauti kubwa sana, watu walikuwa hawaji.
Mwache mtoto ashiriki katika michezo mbalimbali.
When I get a challenge, I never give up.
Ukiangalia watoto sasa hivi nachangamuka.
Washasahau kulala juu ya vitanda, sauti za mbu wa usiku kwao ndo vinanda.
Kisha nirudisha ngongongo, wana moto mzima navyozirudi kibongo. Sasa twende kibega, mkono kama unarega, hata kiduku shega, jikune kama teja.
Habari zenu kila mtu, hii ndo timu inayowaletea Ubongo Kids msimu wa tatu.
Karibu tena mtoto katika kipindi kipya kabisa cha umuhimu wa elimu, kiachana na kipindi kilichopita ambayo tulijifunza mambo mengi kabisa, na imani ulinufaika sana na mambo ya taa za barabarani, ujifunze elimu kubwa kuhusiana na usalama wako unapokuwa barabarani, lakini pia kujua taa zinafanya kazi gani. Leo sasa tutakuwa tunaongelea ule utafiti ambao timu ya Ubongo ilisafiri na kwenda mkoani huko vijijini ndani kwenda kufanya utafiti juu ya namna gani ambavyo tunaweza kuendelea kuwafikia watoto wengi zaidi. Na leo tunataka tukujuze ni kitu gani tulikutana nacho huko, watoto walisema nini, wazazi walisemaje na vitu vingine vingi. Usitoke kwenye TV yako, tunakwenda break fupi, tukirudi na kujuza kila kitu.
Usafi, usafi, usafi wa mazingira, shirikiana nasi kuzuia maradhi, okota takataka, saidia jamii. Usafi, usafi, twalinda dunia yetu na huo uchafuzi. Usafi, usafi, tulinde dunia yetu na huo uchafuzi. Usafi, usafi, usafi wa mazingira, shirikiana nasi kuzuia maradhi, okota takataka, saidia jamii.
Taka ziko za aina mbalimbali, plastiki na glasi zilizo ardhini, karatasi, majani na vitu vilivyooza. Zaleta mende, panya na nzi. Okota takataka, okota takataka.
Usafi, usafi, usafi wa mazingira, shirikiana nasi kuzuia maradhi, okota takataka, saidia jamii.
Sikilizeni jamani, tuongelee kuhusu usafi. Acheni kujisaidia barabarani ovyo. Mnafikiri pale vyoo vimewekwa kwa nini? Tuvitumie, tuvitunze na tuviweke safi. Usisahau kuoga. Kuoga ni muhimu. Nasema hivi, kuoga ni muhimu. Safisha mwili wako kwa maji yaliyo safi. Tujali usafi hata wa mwili wako.
Usafi, usafi, usafi wa mazingira, shirikiana nasi kuzuia maradhi, okota takataka, saidia jamii.
Yes, maridadi kabisa ni usafi wa mazingira na usafi wako binafsi. Wewe ambaye hupendi kuoga, ili ni somo kwako. Oga bwana, hebu acha ubishi ubishi. Japokuwa mimi mwenyewe nilikuwa mbishi sana kuoga mpaka nimwagiwe maji nifanyeje, lakini oga na ukumbuke usikojoe barabarani ukachafua mazingira, na ukiona uchafu sehemu yoyote toa, weka katika sehemu zinazohusika kwa ajili ya takataka. Nataka sasa nikujuze, tulikwenda Morogoro kufanya utafiti. Huu ulikuwa ni utafiti wa kuangalia namna tunaweza tukatengeneza modeli mbalimbali za watoto kujifunza, especially wale ambao wako katika mazingira ambayo hayana umeme. Basi tulisafiri mpaka Morogoro, tukafika Morogoro mjini, tukaanza kwenda huko ndani ndani vijijini, tukaenda katika vijiji mbalimbali ikiwemo vijiji vya Msalise, Kambala, wapi na wapi, vilikuwa vijiji vingi. Ikumbuke kwamba mradi huu hapa ni wa klabu za Ubongo Kids. Hizi klabu ni za watoto ambao wanaishi katika mazingira ambayo hayana umeme kwa sasa, ambao wao hutengeneza klabu hizi na uangalia vipindi vya Ubongo Kids kwa pamoja. Watoto hawa walinufaika sana na vipindi vyetu kwa sababu wao hawafikiwi na TV kama wewe ambao umekaa nyumbani. Basi twende tuwatembelee tuone ni jinsi gani na wao walinufaika na vipindi hivi hapa. Lakini je, walijifunza nini?
Katika kujifunza nimejifunza kujumlisha desimali, kutoa desimali na kugawanya.
A kwa akili, a akili. B ni kwa bata, nampenda bata. Chini kwa chura, tumchore chura. D ni kwa dafu.
D, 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 dafu. A, B, C, D, kuimba ni raha. E ni kwa embe, ete tule embe.
Ni rahisi sana kujifunza kupitia hizi katuni kwa sababu ni rahisi sana kujifunza na kukumbuka mambo mengi.
Vipindi vya Ubongo Kids inanisaidia vizuri sana nikiwa darasani kama somo la hisabati.
Asante sana. Ameelezea vizuri jinsi mradi wa club za Ubongo jinsi unavyofanya kazi katika kijiji chake, lakini pia mwalimu wake Bwana Victor Hamo naye alikuwa na machache kidogo ya kutuambia juu ya mradi wa klabu za Ubongo Kids.
Katika vipindi watoto wamejifunza vitu vingi. Mtoto anavyojifunza kwa kupitia zile katuni mbalimbali katika vipindi vyao, vinampa mwanafunzi kuwa na kumbukumbu endelevu. Hata akiwa darasani ana uwezo wa kukumbuka sasa vitu kwa kutumia zile vikatuni ambazo kajifunza kwenye ubongo. Kwa hiyo unapomuuliza mtoto ni rahisi yeye kutokupoteza kumbukumbu, anatunza kumbukumbu kwa kupitia zile katuni ambazo yeye kajifunza.
Vizuri kabisa, mwalimu amejielezea vizuri, lakini cha kufurahisha kabisa ni kwamba tulifika mbali, tukaenda mpaka kwenye jamii moja ya Kimasai. Hebu tumsikilize Mmasai kwanza, alikuwa anashindwa kutamka neno Ubongo Kids. Hebu tumsikilize kidogo.
Mimi Saito Kanduru, mkazi wa kijiji cha Kambara. Hii mradi wa Dogs au Ubongo Kids.
I say maridadi kabisa, Ubongo Chips, Ubongo Kids ni ngumu sana kutamka, lakini sio yeye. Ni furaha kabisa kwamba walifurahia sana kutuona tumefika pale kuuliza namna gani, na wao wamefurahia kuhusu mradi. Lakini kuna mzee mmoja naye alikuwa na haya ya kutuambia.
Mimi ni Kanduru Njakuri Maitei, mzee wa Kambara hapa, na tulisikia kwamba mmekuja kuwaelimisha watoto na tunashukuru. Na sasa hivi hii zoezi tukipenda, napenda aendelee kidogo, kwa sababu tukiangalia watoto sasa hivi nachangamuka.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Excellent. Clap your hands.
Good, better, best.
Kuchangamka ni siri kubwa katika kujifunza. Huwezi kujifunza pasipokuwa na furaha. Ukiona unafundishwa na mwalimu au upo darasani umenuna, ndugu yangu utaelewa mwakani, utashindwa. Lakini ukiwa unamwangalia mwalimu kwa tabasamu huku unamtazama vizuri na unafurahia, basi kila kitu utaelewa, hata kama kichwa chako kinakuwa kina matatizo madogo madogo ya kuelewa, utaelewa. Hebu tumsikilize Fadhili Salumu. Huyu yeye tunamuita video band.
Kwa tunaonaga tu kwamba mabanda yanaweza kaonesha labda move au mipira, watu wakachangia wakatoa pesa na wanaonesha wakapata masilahi. Lakini kwa kuonesha watoto kupitia mabanda ya video yalikopo mitaani inawezekana. Tutakapohusisha watu, maana tuna video banda njeula zipo kama mbili ambazo zinaonesha mipira ya mitaani ambao watu wanaingia wanatoa pesa. Na kama tutaongea na mwenyekiti akalielewa hilo, tuna uwezo wa kwenda kuwahamasisha kwa sababu nao ni wanakijiji wa hapa, wanaweza wakawa wazalendo katika hili. Tunaweza tukaongea nao wakatuelewa, kwa sababu ukiangalia zaidi wale wanaonesha Jumamosi na Jumapili, labda Jumatano na Alhamisi. Katika hizi siku mbili za Jumamosi na Jumapili huwa wanaonesha video zao saa 10 hivi nadhani, kwa sababu mipira inaanza saa 10. Kwa kama tutawaomba na wakatukubalia hili, tuna uwezo wa kuongea nao. Mbona vipindi hivi vya watoto hususan vinatakiwa kuanzia asubuhi. Kwa hiyo kwa uwezekano wa kuweza Kulimiliki hili tukaonesha sisi kama kijiji linawezekana. Tutaongea na mwenyekiti, tutawapitia wale ambao wana video banda, tumesema wapo wawili, lakini tutaongea nao, hata tukipata mmoja inatosha, tukaweza kulifanyia kazi.
Yes, uzuri wa mradi wetu wa utafiti ni kwamba bado haujaanza, lakini kwa sababu tulikuwa tunaupima, basi serikali ya kijiji nayo ilitoa baraka zake, walitupokea vizuri. Na sasa hebu tumsikilize Bwana Ramadhani, huyu ni mjumbe wa serikali ya kijiji, ana yapi ya kutuambia juu ya mradi huu? Je, waliupenda au ni kitu gani ambacho yeye alikiona kipindi chote ambacho mradi wa Ubongo Kids Club ulikuwepo katika kijiji chake?
Mimi nilichoona manufaa yake hasa kupitia taaluma. Kwa kweli watoto wetu walikuwa kipindi cha nyuma uwezo wa hesabu zilikuwa zinawasumbua sana, lakini sasa hivi kidogo wamepata kidogo kama mwamko fulani wa hesabu, hasa kugawanya, kujumlisha, maana watoto walikuwa wazito sana kupitia masomo haya, lakini sasa hivi kidogo imesaidia. Hata tunavyoangalia kwenye marudio sasa hivi kwenye madaftari ukiangalia inaonekanika inasaidia kiasi fulani kwamba kidogo kama wametuongezea uwezo wa kufundisha.
Lakini pia wazazi waliongea hisia zao kwa kuwa kwa namna moja au nyingine waliona mafanikio makubwa kwa watoto wao. Naomba tumsikilize mama yetu hapa, anatuambia neno juu ya mradi wa Ubongo Kids Clubs.
Vipindi hivi tangia vimeanza kutokea, huwa anapenda sana, alafu pia amekuwa na changamoto. Anakuwa na changamoto fulani katika vipindi vyake, hata alivyokuwa anasoma darasani huwa yuko vizuri mno. Maanake akiwa ameangalia dondosa hizo, anakuja nyumbani anaanza kuwaelezea mwanzoni hadi mwisho. Tena yani wewe kama wewe umeangalia, kumbe wapi.
Yaani nikiwa kule nyumbani ninamuona anachukua daftari lake, anasoma, anaandika mahesabu, na mpaka muda mwingine ananiambia kusema, mimi mahesabu hizi nilikuwa naziona ngumu sana, lakini sasa hivi naziona hesabu hizi mzuri kwa kupitia kipindi hiki, naona kama kinaniongoza vizuri.
Asante sana, na ni matumaini yangu kabisa kwamba umejifunza vitu vingi sana ulipokuwa na mimi tangia mwanzo hata sasa. Nadhani umeweza kujua ni kitu gani kingine ambacho Ubongo tumekianzisha ambacho kinaitwa Klabu za Ubongo Kids, ambazo hivi sasa tayari tulikuwa tuko tunazifanyia utafiti na zinaendelea katika vijiji mbalimbali katika mkoa wa Morogoro, lakini lengo letu ni kufika Tanzania nzima. Tunataka kuhakikisha kila mtoto kajifunza kwa kutumia teknolojia ambayo iko karibu naye. Ukiwasha radio utatupata, lakini ukiwasha TV yako ukiwa umekaa nyumbani unatupata. Ukichukua simu ya baba, simu ya uncle, simu ya dada utatupata kupitia app zetu, lakini pia ukiingia YouTube tuna channel zetu kule utatupata vizuri kabisa. Ukiingia Facebook utatupata. Tunataka kuhakikisha tunakufikia muda wowote, wakati wowote. Usichoke kujifunza kwa teknolojia ulio nayo nyumbani. Naitwa Eliki Bakamaza, nimekuwa nawe tangia mwanzo mpaka sasa. Bye. Tuonane tena katika kipindi kijacho, na imani umejifunza vitu vingi. Elimu ni muhimu sana.
Tunajua umuhimu wa elimu, elimu muhimu, elimu muhimu. Tunajua umuhimu wa elimu, elimu muhimu, elimu muhimu.
Elimu ukiitaka popote utaipata. Elimu ni ufunguo wa maisha, tunasema. Mlango ukifunguka kushindwa tena hakuna, chochote utafanya tena kwa uhakika.
Tunajua umuhimu wa elimu, elimu muhimu, elimu muhimu.
Ni muhimu sana. Nasema ni muhimu sana.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!